Katika kile ambacho tunaita ni ugunduzi wa kishindo na ugunduzi wenye mabadiliko makubwa sana katika dunia, wanasayansi wa China wamegundua tiba ya kisukari, na ndo tiba ya mara ya kwanza kabisa ambayo imeponya ugonjwa huu wa kisukari. Yaani utaratibu huu wa matibabu umeponya mgonjwa aliyekuwa anaumwa kisukari, ambapo mgonjwa huyu mwenye umri wa miaka 59 alifanyiwa mchakato wa kitabibu ambao nitauelezea kwa kina sana, mchakato ambao ni wa kupandikiza seli, wa kupandikiza chembechembe hai mnamo mwaka 2021, na mgonjwa huyu alikuwa na umri wa takribani miaka 59 na alifanyiwa tiba hiyo mwaka 2021, ambapo baada ya hapo akawa anafanyiwa kama therapy au anafanyiwa uangalizi maalum mpaka pale ambapo hali yake sasa ikaonekana imetengemaa. Mgonjwa huyu alitibiwaje? Kisukari ni ugonjwa wa aina gani, na upandikizwaji huo sasa umefanyikiwaje, na kuelezea kwa hatua mbalimbali, ambapo hatua ya kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwanza ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa aina gani. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao mgonjwa anaupata pale ambapo mwili wake utashindwa kupunguza kiasi cha sukari ambao unauhitaji kwa matumizi ya kawaida, na ile sukari ikazidi sana. Hili linatokea katika mfumo mmoja. Cha kwanza, kama ambavyo gari inahitaji nishati, mwili wa binadamu unahitaji nishati. Kama vile ambavyo gari itahitaji mafuta, petroli, na petroli ya mwili wa binadamu sio nyingine bali ni glucose. Hiyo ndiyo petroli ya binadamu. Hii glucose inapatikana wapi? Glucose inapatikana kutokana na kuvunjwa kwa chakula kile mtu anachokuwa amekila. Na chakula hichi ni kama vile wanga, kama vile maandazi, biskuti, chapati, soda, vyakula vya sukari sukari vile kama vile soda. Hivyo ndivyo vyakula ambavyo vikivunjwa mwisho wake kabisa inakuwa ni glucose. Sasa hii glucose itakapozidi kuliko kiwango ambacho mwili unahitaji, hii ndio itapelekea mgonjwa apate kisukari. Na inakuwa katika mfumo gani hii glucose? Cha kwanza kabisa, baada ya kuwa imeshavunjwa chakula tumbo, baada imeshakuwa imevunjwa tumboni, mwili unanyonya, inaingia kwenye damu. Sasa inavyoingia kwenye damu, mwili umetengeneza namna yake ya kuweza kupunguza hii sukari, yani kuileta katika level sawa, ambapo itaipunguza ile inayozidi inahifadhiwa kwenye ini. Na hili inawezekana kwa sababu kuna kiungo kwenye mwili wa binadamu kinaitwa kongosho, yani pancreas. Ndani ya kongosho kuna aina ya seli mbili. Hizo seli zinapatikana katika kisehemu kinaitwa islets of Langerhans, yani visiwa vya Langerhans. Yani seli zimepewa jina hilo kwa sababu zimefananishwa kama visiwa visiwa vidogodogo. Seli hizi zapata takriban milioni 1 kama mpaka milioni 1.5. Na seli hizi zipo za aina mbili ambazo ni beta cell na alpha cell. Hizi beta cell ndo kazi yake ni kuzalisha homoni inayojulikana kwa jina la insulin, ambayo hii homoni ya insulin kazi yake kubwa ni kuweza kupunguza hii glucose ambayo inakuwa imezidi, kuileta kwenye kiasi ambacho kinatakiwa kwa matumizi ya kawaida ya mwili wa binadamu. Sasa hizi zinapofeli, hizi beta cell zinapofeli, yani zinapopunguza au zinapopunguza uwezo wake wa kawaida sasa wa kuizalisha hii insulin, ndo pale ambapo mtu anaumwa kisukari. Ndo pale ambapo mtu sukari ina maana itazidi kwenye mwili wake kuliko hali ya kawaida inayotakiwa. Na hapo mtu atakapopata sasa kisukari au diabetes, dalili zitaonekana kwa sababu itapelekea baadhi ya mahitaji ya mwili wake kutokufanya kazi vile inavyotakiwa. Na sukari inapozidi kwenye mwili ina complications nyingi sana, na ule ugonjwa wa kisukari ukizidi katika usipotibiwa utapelekea matatizo kama vile figo, kupoteza kuona, matatizo ya moyo na matatizo mengine mengi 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 sana.
Na pengine ikizidi kabisa unaweza ukaona kuna matatizo kama yale ya kuparalyze au hata vidonda, kinga inaathiriwa, vidonda vinachelewa kupona. Kwa hiyo hapo kwa uchache huo ndo nimeuelezea ugonjwa wa kisukari ambao mtu anakuwa ameupata. Sasa twende tukaangalie hii tiba au mchakato wa tiba unafanyikaje. Hii tiba ya kipekee ambao Wachina wamegundua inafanyikaje. Wachina walichokifanya, siku kadhaa nilizopita nilielezea kwamba kuna mfumo kwenye taarifa nyingine, lakini na hapa naelezea pia kuna aina ya seli katika mwili wa binadamu zinaitwa stem cell au seli mbegu. Ni seli ambazo zina uwezo wa kugawanyika na kuzalisha seli nyingine ambazo ni ziwe kama zenyewe au ziwe seli nyingine zenye kuweza kufanya kazi nyingine, yani zina uwezo pia wa kujigawanya, kufanya differentiation. Sasa seli hizi ndio ambazo Wachina walizilenga, au wanasayansi wa Kichina walizilenga, ambao wanasayansi hawa wanatoka kwenye chuo cha Shanghai Tianjin Hospital, na pia na wengine wanatokea kwenye hospitali inaitwa Renji Hospital. Sasa wenyewe mchakato ambao waliufanya, walilenga kuna seli maalum ambazo hizi seli zinaitwa peripheral mononuclear cell ambazo zinapatikana kwenye damu ya binadamu. Baada ya kuwa wamezitoa sasa hizi seli, wamezitenganisha, wakaziweka kwenye mazingira ya nje, wakaziprogram, kwa sababu zile ni seli zinazoweza kujigawanya, wakaziprogram ziweze kuzalisha hizi seli za beta cell hizi za kwenye za islets ambazo nimesema zinapatikana kwenye hivi visiwa vya Langerhans, yani islets of Langerhans, ambazo hizi seli zinapatikana kongosho. Na watu wasichanganye kitu kimoja, wasije wakasema nimesema kwamba kongosho ndo kazi yake ni kuzalisha tu insulin. Hapana, kongosho lina kazi nyingi sana, zina kazi nyingi, linazalisha homoni nyingi, lakini katika sehemu ya kongosho sasa linazalisha hizi homoni ambazo ndo hivi visehemu hivi nimesema hivi vi islets of Langerhans, yani hichi kisehemu ambacho ni kinachukua 1% mpaka 2% ya kongosho zima. Hichi sasa ndicho chenyewe ambacho kinazalisha hii insulin na glucagon, kwa sababu kuna seli pale nimesema mbili, kuna beta cells zinazalisha insulin, lakini kuna alpha cells zinazalisha glucagon. Sasa ambayo glucagon na yenyewe kazi yake ni pale glucose inapozidi zenyewe zinaibadili, ni pale ambapo mwili unakuwa umepungua, hauna sukari ya kutosha, labda mtu amefunga au mtu hajala muda mrefu, yenyewe kazi yake inaenda kwenye ini ambalo ndo linatunza sukari iliyozidi, linaibadilisha ile sukari inakuwa inageuzwa inakuwa glucose kwa ajili ya mwili uweze kupata sukari. Na wakati tunaendelea, inatakiwa kujua, sikuelezea glucose ina matumizi gani. Nilisema tu nishati kiujumla, lakini ili utembee, ili ukimbie, ili ufanye mazoezi, ili ubebe vitu vizito, unahitaji nishati. Nishati hiyo inatoka wapi? Inatoka kwenye glucose. Ina maana misuli itatumia ile glucose. Kama nilivyosema, gari linavyohitaji petroli ndivyo mwili wako na wewe utakavyohitaji hii glucose. Na ili ufikirie, ambapo 75% ya glucose yote inatumika kwa ajili ya kufikiria. Kichwa kinahitaji glucose nyingi sana, kwa sababu kufikiria kunahitaji glucose nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa glucose, lakini isizidi sasa kama hivi. Kwa hiyo nirudi sasa kuelezea huu mfumo wa matibabu ambao ulienda. Baada ya kuwa wamegawanyisha hizi seli, wameziweka pembeni, wamezitenganisha hizi seli zenye uwezo wa kuweza kujizalisha, wakaziprogram ziweze kuzalisha hizi seli za beta na alpha, hizi za kwenye islets of Langerhans, la kwenye hivi visiwa. Baada ya kuwa wameziweza kuziprogram zikawa zimefanikiwa sasa kuzalisha hizi seli kwa pembeni. Na kumbuka hizi ni peripheral blood cell, ina maana zinaendelea kuwepo kwenye damu, lakini zina uwezo wa kugawanyika. Wakazirudisha tena wakamchoma mgonjwa. Ndio maana tunasema ni upandikizwaji wa seli, na wametumia uwezo wa mwili kujitengeneza, ambao hii tiba ni tiba maalum inayoitwa regenerative cure, ambao ndo tiba inaingilia kwa sasa hivi duniani. Yani ni kama tunasema ni kama Field katika matibabu ya binadamu, field katika matibabu ya binadamu ambao ni mpya lakini inakuwa kwa kasi. Sasa baada ya kuwa wamemfanyia upandikizaji wa hizi seli zilizofanyiwa maboresho haya, huyu ndugu yetu mwaka 2021 akawa kaangaliwa sasa, anafuatiliwa, na ndani ya wiki 11 akawa hahitaji tena kuchomwa insulini nyingine ili aweze kuendelea kuishi. Ili aweze kuendelea kuishi, kwa sababu tunajua kwamba mwili unapokuwa hauzalishi sukari yake, moja ya matibabu ambayo huwa wanafanya wataalam ni kuchoma insulini ya nje ili kuweza kushusha ile sukari, yani kuchoma shots au sindano za insulin. Baada ya huu muda, huyu mtu hakuwa tena anaweza anahitaji hizi wiki 11 anahitaji insulin tena. Huku akaendelea tu na madawa ya kawaida ambayo yalikuwa yanaenda yanapunguzwa mdogo mdogo mpaka baada ya mwaka mmoja akawa hahitaji tena madawa. Baada ya kuwa hapo vipimo vikafanyika, akaangaliwa mgonjwa, ikaonekana mwili wake umeweza kuzalisha insulini tena wenyewe ya kujitegemea. Kwa hiyo ikawa ni mafanikio makubwa sana. Unaweza ukaona ni tiba ambayo mchakato wake umechukua sio chini ya miaka 2, na huko akifuatiliwa ili pasiwe pana makosa yoyote, kwa sababu pia ndo mgonjwa wa kwanza, ili pasiwe pana makosa yoyote. Na ndo hivi sasa wanasayansi hawa wa Shanghai Tianjin Hospital na Renji Hospital wametangaza habari hizi ambazo ni kubwa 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 sana katika dunia, na ni utafiti ambao umechukua sio yani kufuatiliwa mpaka kufikia zaidi ya miaka mingi sana, hata 15 inaweza ikawa imefika, na imefanyika sehemu mbalimbali. Wamekuwa wakifikiria hili, wamekuwa wakilifanyia kazi, lakini Wachina wenyewe ndio kwa mara ya kwanza wamefanikiwa. Ina umuhimu gani tiba hii kidunia? Tiba hii ina umuhimu kwa sababu kisukari kimeathiri watu wengi sana. Tunaona hata hapa kwetu nchini Tanzania watu wengi sana wanaumwa kisukari, na madhara ya kisukari ni makubwa sana kwa sababu hakina tiba. Tiba ambayo ilikuwa ipo ni kama hivi, mtu achome shots za insulin au visindano vya insulin, lakini atumie madawa pia kuweza kushusha sukari mara kwa mara, abadilishe mfumo wake wa maisha kama vile anavyokula, kufanya mazoezi na nini. Kwa hiyo ni tiba ambayo ni kubwa sana, lakini swali la itafika lini Tanzania, hilo ni swala la muda. Hiyo ni swala la muda na itategemea na mipango. Labda na sisi tutaamua tuwekeze kwenye kujifunza teknolojia kama hizi. Na hiyo inawezekanaje? Vijana wanaosoma wasome sana, na serikali nayo iwekeze sana ili teknolojia hizi latest za kisasa kabisa ziweze kufanikiwa, kwa sababu hivi ndo vitu ambavyo wanasayansi ambao wamesoma na kuendelea wanavifanikisha. Lakini mbali na hapo sasa tunaangalia China wao, hili lina umuhimu kwao sana kwa sababu China ndo nchi ambayo ina wagonjwa wa kisukari wengi, takriban milioni 140, au ndio wagonjwa wa kisukari wengi zaidi, ndo sehemu yenye wagonjwa wa kisukari wengi zaidi duniani, na kati yao milioni 40 wanategemea insulini kwa ajili ya maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo habari hizi zimekuwa ni kubwa sana, na ndio maana nikasema ni ugunduzi wa kishindo katika nyanja hii ya matibabu ya binadamu, na tunasubiria tuone kama nilivyosema matibabu haya yakifanyiwa mchakato wa kusambaa na kuweza kutumika sehemu nyingine zote.
Get in the know, come on and get